Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ambapo kwa sasa zimesalia mechi chache kabla ya ligi kuu kumalizika, na tunaona mbio za ubingwa zimenoga kweli kweli, zinavutia kweli kweli, jinsi ambavyo Simba, Yanga na Azam wanavyofukuzana kuwania kombe hili la ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, unao nafasi ya kulike video yetu, kisha tuambie katika comment section ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuubeba ubingwa msimu huu. Kwa hiyo kwa comment hapo katika comment ili tuweze kuifahamu ile klabu ambayo kwa upande wako wewe unaiona itaweza kulitoa kombe la ligi kuu ya NBC. Sasa fahamu msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo unaakisi kwa sasa. Tunaona kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia kukamata nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 17. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 23. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 24. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 26 wakiwa na alama 26 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Namungo Football Club, ambapo Namungo wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 27 katika nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Ihefu Football Club kutokea Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 28. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 24 wakiwa na alama 28. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Singida Big Stars kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 29. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 8 ni JKT Tanzania kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo JKT Tanzania wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 29. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo wana Super Kurukumbi Kagera Sugar wamecheza mechi 26 wakiwa na alama zao 30. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Tanzania Prisons ama Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 25 wakiwa na alama zao 32. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 5 ni KMC ama Kino Boys kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 26 wakiwa na alama 33. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Coastal Union kutokea Tanga, ambapo Coastal wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 34. Kwa upande wa top 3 ama Big 3 ni kama ifuatavyo. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza mechi 24 wakishinda mechi 16 wakitoa sare michezo 5 na kupoteza michezo 3. Simba wamefunga mabao 47 na kuruhusu mabao 23, yani goal difference. Simba ana positive ama ana jumla ya mabao 24. Simba ana alama 53 katika nafasi ya 3. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi 25 wakishinda michezo 17 wakitoa sare michezo 6 na kupoteza michezo miwili. Azam wamefunga mabao 56 na kuruhusu mabao 16, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 36 wakiwa na pointi zao 57. Lakini kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya kwanza ni Young Africans ama Yanga, timu ya wananchi, bingwa mtetezi wa kombe hili, ambapo Yanga wamecheza mechi 26 wakishinda michezo 22 wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Kwa upande mwingine Yanga wamefunga mabao 57 na kuruhusu mabao 12 wakiwa na alama zao 68 kunako kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tunaona mbio za ubingwa kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga zinanukia, kwa sababu Yanga kwa sasa wakishinda mechi mbili tu zinazofuata mbeleni, basi moja kwa moja watakwenda kuutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa sasa tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club ndiye anaongoza ligi, lakini kimbembe kipo katika nafasi ya pili kati ya Simba na Azam, ambapo wote wanawania nafasi hiyo ya pili, kwa sababu ikumbukwe mshindi wa kwanza na mshindi wa pili ndiye ambaye atakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, huku mshindi wa tatu akienda kushiriki kombe la shirikisho, mshindi wa nne kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Simba na Azam tunaona wanapigia kikumbo katika nafasi ya pili. Hebu tuambie katika comment section ni klabu gani unaiona itakwenda kumaliza katika nafasi ya pili huku Yanga wakimaliza kileleni. Tuambie katika comment na sitakuja kusoma maoni yako kati ya Simba na Azam, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kumaliza katika nafasi ya pili.